Maanake ni kwamba zikipatikana zitumike tu. Ukipata hisia zile lazima uzitoe, na namna ya kuzitoa ni kufanya tendo la jimai. Haya ni mawazo ya Sigmund Freud. Anasema alkabtu, kujitahidi ukajizuia. Sisi Mtume anatufundisha mbinu za kuzuia kwa njia ya halali. Oa huwezi, funga. Huna mahari, huna namna ya kwamba unaweza kuoa, hakuna mbinu za kujizuia, zipo, Mtume katufundisha, sio? Na wewe ukifunga unaona namna ambavyo funga inazuia mpaka macho yako, kwa hiyo ina nguvu funga. Lakini Freud anatuambia kwamba hizi ndio nguvu kubwa kuliko zote katika mwili wa binadamu, na jitihada za kuzuia ni makosa. Ikiwa hizo ndio falsafa tunazopewa na wataalamu, maana yake ni kwamba tuachie uhuru huo. Haya, ukishaachia wewe na mnyama kuna tofauti gani? Anapojisikia wakati huo huo anatekeleza haja yake, inakuwa hakuna tofauti. Ndio maana tunasema binadamu haendelei, anaelekea katika unyama zaidi. Kila siku anaendelea kukimbia ubinadamu kuelekea katika unyama. Yaani Mungu alivyomtengeneza kondoo na manyoya yake ni kwa sababu hahitaji tena kuvaa nguo, na atapaswa kuendelea vile vile. Na hakuna kondoo atakayemshangaa kondoo mwingine, mbona uko uchi? Lakini sisi binadamu, hata asiamini vitabu vya mbinguni, Mungu kampa sitara nguo, ni kiumbe tofauti huyu. Lakini tunataka tuvue sitara ile tufanane na wanyama. Kutokana na uhuru huu, ukisoma kitabu cha Sayyid Mujtaba Musa Wilari katika ukurasa wa 53, kitabu cha Islam and Western Civilization, Al-Islamu wal Hadharatul Gharbiyya, Uislamu na ustaarabu wa Kimagharibi, ukurasa wa 53, kitabu cha mwaka 2009, ana takwimu fulani ameziorodhesha katika ukurasa huo 53 na 54. Anasema Marekani katika miaka hiyo pamefanyika utafiti, pakagundulika kwamba asilimia 50 ya wanaume wanafanya khiana kwa wake zao, yaani nusu nusu wanafanya khiana, na hawa nusu waliobaki wengine hawafanyi khiana kwa sababu ya uoga wa kuogopa mke, kuogopa fedheha au kuogopa vitu sampuli hiyo, maradhi na vingine. Ndio sababu inayowazuia, yaani si kwa sababu ya utu. Kwa lugha nyingine hawajapata fursa tu, wakipata wanafanya.